Mwaka huu Georgina, kwa upande wa Marekani katika kipindi hichi cha kampeni, na ukiachana licha ya kipindi cha kampeni, kipindi kile cha watu kuchukua fomu kugombea urais, kulikuwa na vitu tofauti tofauti vilivyotokea kwamba katika upande huu wa uchaguzi wa Marekani.
Mhm. Mhm.
Tukumbuke tu katika hiyo sehemu aliyokuwepo Donald Trump, ambaye aliyokuwepo Kamala Harris, alikuwepo rais wa Marekani Joe Biden.
Mhm.
Kwa hiyo tunakuta kwamba rais wa Joe Biden angechuana na Donald Trump, lakini kwa upande wa Biden alipata ugonjwa, na ugonjwa ule tulisema COVID-19 bado upo huo ugonjwa Georgina, na ni ugonjwa hatari sana. Kwa hiyo kapelekea kwamba katika ile midaharo Trump akawa anamshambulia na maneno makali, mtu mwenyewe mgonjwa, kwa hiyo hautaweza kuongoza nchi ya Marekani vizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba Biden akaona kwamba bora aachie ngazi, kwamba amwachie makamu wake wa rais aweze kugombea uongozi huo wa urais. Lakini pia kwa upande wa Trump pia Georgina, tunasema kwamba kutesa kwa zamu. Tukumbuke Biden yeye pia alipata matatizo labda ugonjwa mpaka akapelekea kumwachia Kamala Harris ndo agombee urais wa Marekani. Lakini kwa upande wa Trump naye pia alipata misukosuko, lakini bado yupo imara na yupo ngangali. Tukumbuke tu alikuwa anafanya kampeni yake na alishambuliwa na risasi, kwamba na huyo aliyomshambulia anaonekana ni kijana mwenye umri wa miaka 19, ni kijana mdogo kabisa, alifanya mashambulizi na kutoka kijana na ujasiri Georgina, kwamba pale kuna mabodyguard na nini, yeye alikuwa shabaha yake ni kumrenga Trump.
Ehe.
Kwa unakuta kwamba Trump pia alikutana na misukosuko pia alivyokuwa katika kile kiwanja cha kuchezea basketball Georgina, kwamba alivamiwa pia.
Mhm. Mhm.
Kwa unakuta kwamba hiyo pia ni changamoto ambazo alizokuwa anazipitia Trump, lakini yupo vizuri na yupo salama.
Mhm.
Tunakumbuka tu Trump katika maneno yake na akiwa anapiga kampeni sehemu tofauti tofauti, na tulikuwa tunafuatilia hapa Trump leo kasema hivi, leo Trump kamshambulia Kamala Harris hivi. Kwa unakuta hawa watu Georgina, kwamba uchaguzi wa mwaka huu tutasema utakuwa mzuri zaidi, na leo tukumbuke ndo tunasema Waswahili tuna msemo wetu tunasema hayawi hayawi sasa leo yamekuwa. Kwa unakuta kwamba leo siku hii Novemba hii Georgina, kwamba Novemba 5 itaibua vitu vingi sana kwa upande wa Marekani. Hata sisi pia kwa upande wetu sisi huu wa Afrika tunasubiria kujua nani mshindi, nani kati ya Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Kwa unakuta kwamba pia Georgina, kwamba huu uchaguzi tunausubiri vizuri sana. Ukiangalia kwa upande wa Kamala Harris ni mdogo kulinganisha na Donald Trump. Tukumbuke pia Kamala Harris Georgina alishawahi kuwa mwanasheria kwa hiyo wa Marekani. Kwa hiyo anajua vitu vingi tofauti tofauti katika nchi ya Marekani. Na katika sio tu alikuwa mwanasheria Georgina, kwamba yeye pia alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo nchi anaijua vizuri na ramani yote anaijua vizuri. Na kwa upande wa Donald Trump pia alishawahi kuwa rais wa Marekani. Kwa unakuta kwamba huo mchuano utakuwa ni vikali zaidi, na kwa siku ya leo tunasubiri vizuri sana hayo matokeo, lakini matokeo hayatotangazwa leo jijini, lazima atakuwa atachukua process mpaka kuja kutangazwa.
Mhm. Ni changamoto, na ukija kuangalia tulikuwa tunaona Novemba 5 ni mbali sana, kipindi ambapo tulikuwa tukiweza kuzungumzia uchaguzi wa Marekani. Na kwa siku ya jana ni ambayo ni Jumatatu, ilikuwa ndio kampeni ya mwisho katika uchaguzi wa Marekani kati ya Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Na ukija kuangalia kwamba kuna majimbo ambayo ukiyataja unasema kabisa haya majimbo chama cha Republican ndio ngome yake kuu, lakini vivyo kuna majimbo na yenyewe ambayo ukiyataja unasema kabisa haya majimbo Democratic hapa ndio sehemu yake imeweza kukaa.
Ngome yake kuu. Ndio sehemu yake.
Kwa hiyo ni kwamba ni uchaguzi ambao una mambo mengi sana ambayo tunategemea ataweza kutokea, na hatimaye leo ndio siku yenyewe.
Siku yenyewe.
Wamarekani ndio ambapo wataweza kupiga kura kuweza kuchagua ni nani ambaye atakuwa rais wa Marekani, nani ambaye ataingia katika ikulu ya White House. Na lakini vile vile tumeweza kuzungumzia majimbo ambayo chama cha Republican ambao ndio ngome yake wana majimbo matatu ambayo ni majimbo makubwa, na kuna majimbo mengine, lakini ukizungumzia haya majimbo matatu ndio majimbo makubwa sana kwa chama cha Republican, ambapo tunasema kwamba asilimia kubwa wakazi ambao wanaishi katika majimbo wanamuunga mkono Donald Trump. Nazungumzia jimbo la Georgia, lakini vile vile jimbo la Carolina pamoja na Pennsylvania. Ni majimbo ambayo ni mazuri sana, ambapo unasema kwamba chama cha Republican ndio ambapo wameweza kuweka kambi yao. Lakini vile vile ukija kuangalia ni uchaguzi ambao ni mgumu sana, ambapo kila mmoja ana nafasi yake katika nchi ya Marekani. Nazungumzia Kamala Harris, lakini vile vile pamoja na Donald Trump. Na hata katika kipindi cha uchaguzi tuliweza kuona jinsi gani ambavyo kila mmoja akitoa sera kwa wananchi wake. Kwa upande wa Kamala Harris alisema kwamba waweze kumchagua yeye, atakuwa ni rais wa watu wote, atakuwa ni rais wa Marekani. Lakini vile vile kwa upande wa Donald Trump akisema kwamba waweze kumchagua yeye, na akimpinga vikali sana Kamala Harris, akisema kwamba amekuwa ni mtu ambaye Yupo katika upande wa kuweza kuhamasisha masuala mazima ya uhamiaji, na tunajua taifa kama la Marekani katika masuala ya uhamiaji haramu imekuwa ni changamoto. Lakini vile vile ukiachana tu na masuala ya uhamiaji haramu, vile vile alikuwa ameweza kuzungumzia masuala ya wananchi ya moja moja, kipato cha mwananchi wa moja moja, ambapo alisema kwamba mkiweza kunichagua mimi nikaweza kuongoza tena Marekani kwa awamu nyingine, basi pale ambapo nilikuwa nimeweza kuishia, basi nitaweza kuendeleza. Kwa hiyo ni kwamba kila mmoja ana nafasi kwa Marekani. Na kama ambavyo Aisha umeweza kusema, ukija kuangalia Kamala Harris yeye ni makamu wa rais wa Marekani, lakini ukija kwa upande wa Donald Trump yeye alishawahi kuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao ni mgumu, ni uchaguzi ambao wananchi ndio wana jukumu la kujua nani ambaye ataenda kuwa rais wa Marekani. Lakini licha tu ya kwamba ya wananchi, tukumbuke kwa nchi kama ya Marekani kuna watu wengine ambao na wenyewe wana mchango mkubwa sana katika masuala ya uchaguzi wa Marekani. Nazungumzia Senate ya Marekani, na wenyewe wana mchango huo, kwa sababu na wenyewe ni kwamba kwa mmoja wao wakisema waungane, wakisema kwamba Kamala Harris apite au Donald Trump apite, basi Kamala atapita, Harris atapita. Na wenyewe wana mchango huo mkubwa.
Wana mchango mkubwa sana. Jijini huko ndi kwa upande wa Marekani. Nasema kwamba Wamarekani wanajiandaa kupiga kura katika uchaguzi wa rais unaofanyika kesho Jumanne, ambapo utaamua mwanasiasa anayeiongoza dola hiyo yenye nguvu zaidi duniani katika kipindi cha miaka 4 inayokuja. Kwa hiyo rais katika upande wa Donald Trump au Kamala Harris, ambapo atakapoingia madarakani kwamba ataongoza kwa kipindi cha miaka 4. Yote ndio atakuja kuwa anashikilia pale jengo la White House.
Tusome meseji ya mtazamaji, anasema mimi naitwa Siteli, naishi Inyonga. Mimi napenda ukiazima simu ufanye mambo yako, yangu yaache, usiyachunguze. Asante. Lakini kuna mwingine anasema kwamba asante komando tumepata ujumbe wako. Anasema kwamba sipendi mtu kukagua simu yangu au kupekua katika meseji hata katika picha. Asante. Lakini kuna mwingine anasema anaitwa Saidi Mangule, anatokea Yombo. Anasema sipendi mtu nikimwazima simu anasoma meseji zangu, yaani sipendi sana. Haya, asante Saidi. Anasema kwa jina anaitwa Adelina. Anasema kwa upande wake yapendi mtu kupiga simu akakata. Sawa. Aya, anaitwa Mwajuma kutoka Same. Anasema sipendi mtu achukue simu yangu alafu apekue vitu vyangu. Asante. Kila mmoja amekaa katika upande wa kupekua simu, upande wa kwenye meseji.
Hiyo ni tabia ya watu waliokuwa ni wengi sana jijini, kwamba mtu ukimpa simu anaenda direct kwenye upande wa message. Wewe umeomba ufanyie kitu fulani au umpigie mtu. Pigia mtu kimaliza rudisha simu yake. Tunarudi pale pale kwa mtazamaji hapo aliposema kwamba wewe fanya yako, ya kwangu niachie.
Ya kwangu niachie.
Kwa unakuta kwamba hiyo ni changamoto hiyo. Pia unaweza pia ukatafuta hata lawama hapo Georgina, kwamba baadaye mtu pia anaweza akakunyima kutokana labda mara kwanza alikukuta unasoma message zake. Kwa unakuta kwamba hiyo ni changamoto kwa upande wa Georgina na upande wangu pia, wote sisi hatufutagi message. Kwa unakuta kwamba hiyo pia ni changamoto mojawapo.
Ni changamoto kweli. Anasema sipendi mtu achukue simu yangu alafu achunguze vitu vyangu. Asante, hajasema anaitwa nani. Lakini vile vile Aisha, tulikuwa tunazungumzia uchaguzi wa Marekani ambapo ndio leo, maana tulikuwa tunasema Novemba 5 uchaguzi wa Marekani, na tuliona ni mbali, lakini hatimaye leo ndio Novemba 5. Na pale awali kabisa ambapo tuliweza kufungua kipindi nikaweza kuzungumzia nikasema kwamba katika uchaguzi huu wa Marekani wa Novemba 5 ambapo uchaguzi umeweza kuanza leo, lakini nikasema kwamba matokeo kuweza kujua ni nani ambaye atakuwa ni rais wa Marekani ndani ya wiki hii tutaweza kufahamu ni nani ambaye atakuwa rais wa Marekani kati ya Donald Trump au Kamala Harris. Na ukija kuangalia mkutano wa kwanza kabisa ambao walikuwa wameweza kufanya kati ya Donald Trump pamoja na Kamala Harris, Kamala ndo alionekana yuko juu zaidi ya Donald Trump kwa kuweza kupishana kwa 2%. Lakini vile vile ukija kuangalia katika baadhi ya majimbo ambayo yapo katika nchi ya Marekani wameweza kupishana kwa 1%, 2%. Unaweza kukuta labda jimbo la California Donald Trump yupo juu kwa zaidi ya 2%, lakini unaweza kuenda katika jimbo la Georgia ukakuta kwamba Kamala Harris yeye yupo juu kwa 1%. Ni kwamba hawa watu inaonekana jinsi gani kila mmoja ana ushawishi kwa wananchi. Na ukija kuangalia ushawishi huu kwa wananchi, Inakuwa ni ngumu kwa kuweza kuchagua nani ambaye ataongoza taifa la Marekani. Na vile vile naweza nikasema hivi, ukija kuangalia ni kwamba kipindi ambacho Donald Trump alivyoweza kuwa rais wa Marekani, kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea. Kuna sehemu ambapo watu walikuwa wanahisi kwamba hataweza kufikia, lakini aliweza kufikia. Na kuna baadhi ya mataifa wakawa wanazungumza wakisema kwamba labda Donald Trump ni mtu ambaye ni mbabe, anatumia mabavu, lakini kwamba kama pale awali ambapo nimeweza kusema kwamba kuna seneti la Marekani na wenyewe wana nafasi kubwa sana ya kuweza kujua ni nani ambaye atakuwa rais wa Marekani. Na tukumbuke kwamba Kamala Harris kwamba akiweza kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani basi aweze kufikisha viti 270. Atafikisha?
Ataweza kufikisha.
Kwa sababu changamoto ambayo ipo katika kuweza kufikisha hivi viti 270 inakuwa ni kwamba tumeweza kuona katika baadhi ya mataifa ambayo tayari wameshaweza kufanya uchaguzi. Nazungumzia taifa kama la Ufaransa ambapo ilikuwepo ni changamoto kubwa sana kwa Rais Emmanuel Macron, ambapo aliweza sawa ameweza kuchaguliwa kwa rais wa Ufaransa, lakini ni kwamba kuna hakuweza kufikisha baadhi ya viti vya pale bungeni ambapo imepelekea ni changamoto. Lakini vile vile hata katika upande wa Afrika, taifa kama la South Africa vile vile kwa upande wake tuliweza kuona changamoto hiyo iliweza kutokea. Na sasa hivi katika bara la Asia tumeweza kuona katika taifa la Japani kuna changamoto hiyo. Sasa je, kwa upande wa Kamala Harris ataweza kufikisha viti 270? Hilo ndio swali. Mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada. Ni saa 2 na dakika 58 na hii ni Morning Victory. Mimi ni Georgina Mwatatu nikiwa sambamba kabisa na Aisha Mdeo.